Na kuweza kutufikisha katika viunga hivi kwa ajili ya kujadili hatima ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, manake yeye ndiyo pekee anayeweza kuamua jambo liwe ama lisiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais pia kwa hotuba yake njema, hotuba yake yenye matumaini, hotuba yake ambayo iliweza imetuleta Watanzania pamoja. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maisha yetu sisi binadamu, hakuna binadamu yoyote mwenye uwezo wa kujiamulia jambo lake yeye mwenyewe na likawa bila ya Mwenyezi Mungu kuamua na kuweza kulifanikisha likawa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini nasema hivi? Mheshimiwa Naibu Spika, natamani tu kujaribu kurudi nyuma mazingira aliyoingilia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi binafsi sikuwahi kukaa ama nikalala nikausingizi nikaota ndoto kwamba ipo siku rais wa nchi hii Mwenyezi Mungu atamchukua alafu msaidizi wake atakuja kushika hiyo nafasi. Sikuwahi, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, yeye alipanga, na kila binadamu ndani ya dunia hii Mwenyezi Mungu amemwandalia riziki yake na si vinginevyo. Kwa hiyo na sisi leo wabunge tulioko hapa ndani, si kwa uwezo wetu, bali ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu ndio aliyeweza kutusababisha tuweze kuwepo hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na yote yaliyotokea, Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Lakini niombe nisisitize Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi sote ni Watanzania na hakuna Mtanzania mwingine mwenye Tanzania yake nyingine. Wote tuna Tanzania yetu moja tu, hii tulionayo leo hapa. Kwa hiyo yoyote kwa dhamira yake njema ama kwa dhamira yake nyingine yoyote itakayoweza kumsukuma kujaribu ama kuthubutu kuweza kupoteza na kuiondoa amani tulionayo hapa, haitaishia tu kwa sisi tulioko hapa, bali itatembea kizazi na kizazi. Tuna watangulizi wetu, viongozi wetu na Watanganyika wenzetu ambao walipigania uhuru wa taifa hili, wakaamua kutuweka Watanganyika na kwenda kwenye muungano, tukaungana na Zanzibar. Leo tunaitwa Tanzania. Si kwa sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti ama Mheshimiwa Naibu Spika, hawakuyaona hayo yote, lakini walitamani watusogeze karibu ili tuweze kuwa taifa lenye upendo, amani na mshikamano, na hatimaye tuweze kujisimamia sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu, hii lulu tulionayo sio kitu cha kubedha wala sio kitu cha kutikisa na kwenda kujaribu. Na Waswahili wanasema sumu haijaribiwi kwa kuonja. Tumejionea sisi wenyewe yaliyotokea. Wapo walioathirika hata ambao walikuwa hawahusiki na hayo mambo, lakini tumeenda kuangamiza watu wasiokuwa na hatia kwa tamaa zetu sisi ama mambo yetu ambayo tunayatamani kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo niombe lulu tulionayo, nirudie, ni heshima kwetu, ni pendo kubwa la Mwenyezi Mungu aliyotujalia tuweze kuwa nalo Tanzania na sio mahali pengine popote. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais ana maono ambayo Watanzania wenzetu na pamoja na mimi pia ninayo hayo hayo, kutoka kwenye uchumi wa chini na kuja kwenye uchumi wetu wa kati. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye taifa letu zaidi ya Watanzania 65% ni wakulima, na mapato yetu kwenye maeneo mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais aliona kwamba ili yote haya niweze kuyatimiza, jambo la kwanza ni kuwasaidia wananchi wetu na Watanzania wenzetu walioko huko chini vijijini, tuanze kuboresha miundombinu bora ya elimu kwa Watanzania wenzetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna kipindi ambacho mashule yamejengwa kuanzia awali mpaka sekondari na vyuo kama kipindi cha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, haijaishiwa kujengwa majengo yakatelekezwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mama huyu kajenga majengo lakini katupatia na watumishi wakasaidia kuinua kiwango cha elimu kwa Watanzania wenzetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hajaishia hapo tu. Elimu ya juu kwa maana ya vyuo vikuu, lakini yeye akaamua kushuka mpaka vyuo vya kati. Leo tunavyozungumza, bajeti ya mwaka jana tumepitisha zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya vyuo vya kati, watoto wetu na vijana wetu waende wakapate ujuzi ili waweze kulitumikia taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote ni matamanio ya Daktari Samia, haya yote ni matamanio ya Watanzania kuimarisha sekta ya elimu ili taifa letu liweze kuwa na Watanzania walioelimika, waweze kusimamia na kujiendesha wenyewe ndani ya taifa lao katika miradi yetu mbalimbali. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hata waziri, naibu waziri wa uchukuzi wakati anajibu hapo ametuambia tuna upungufu wa wataalamu kwa maana ya marubani. Lakini hiki ndio Mheshimiwa Rais alichokiona kwamba tupeleke mikopo, tupeleke fedha, tuongeze wataalamu wetu, tusisubiri wataalamu kutoka nje, tufundishe sisi wenyewe kwenye vyuo vyetu na hatimaye tuweze kuwapa Watanzania wenzetu ajira kwenye taasisi zetu mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo, nimesema sisi Watanzania zaidi ya 65% ni wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais baada ya kuingia madarakani, ndani humu na wakulima wote nchi nzima tulikuwa na kilio cha mbolea. Mama huyu baada ya kuingia madarakani, leo mwananchi mbunge anayetoka jimbo lolote lenye wakulima, nani analalamika swala la mbolea leo? Mbolea inapatikana kwenye maeneo yetu kwa wakati, tena kwa gharama nafuu, kwa ruzuku ya serikali aliyoweka Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mama huyu kwa namna moja ama nyingine ni rais ambaye hata kuja kutokea katika maisha yetu ndani ya taifa letu. Ametutoa mbali sana mpaka hapa leo tulipo. Tuna kila sababu ya kumwombea Mwenyezi Mungu amjalie hekima na busara, uvumilivu, lakini aendelee kuwa na utumishi huu uliotukuka ili Watanzania waweze kunufaika na uwepo wake ndani ya taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri mambo machache. Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali yameulizwa hapa na waheshimiwa wabunge. Niombe katika nia na dhamira hiyo hiyo njema kwa ajili ya kukuza uchumi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na migogoro mingi ndani ya nchi yetu isiyomalizika. Tukuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, migogoro isiyomalizika inayopoteza muda na gharama nyingi wa Tanzania wanatumia kwenda kutafuta suluhu ya migogoro hii, tuombe taasisi na wizara zinazohusika ikiwemo Wizara ya Mifugo, Wizara ya Maliasili, Wizara ya Kilimo, TAMISEMI, twendeni mkaunganishe hizo wizara, tatueni migogoro ya wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, miaka iliyopita tuliunda tume ya mawaziri 8 ambayo mpaka leo taarifa yake bado. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba tume ya mawaziri 8 watue hatima ya migogoro kwenye maeneo mbalimbali nchini ili wananchi wetu waondokane na migogoro ya wakulima na wafugaji pamoja na hifadhi, na waweze kutumia ardhi ile kwa kuweza kuzalisha na hatimaye kuweza kupata tija kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo natamani kulisema, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatamani pia na ni matamanio ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwenye hotuba yake pia ametuambia tunatamani kutoka kwenye kilimo sasa cha kusubiri mvua ya Mwenyezi Mungu kwenda kwenye umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hiyo dhamira njema, tunaomba iambatane na uwepo wa mbegu zilizo bora pamoja na viuatilifu, lakini ambavyo vitapatikana kwa gharama nafuu ili tuweze kutimiza ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kufika uchumi wetu wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea sisi kama taifa ndani ya taifa letu, mazao yetu mengi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika, tunayauza kama nafaka. Niombe Wizara ya Viwanda ione sasa namna bora ya kuhakikisha tunawekeza kwenye ujenzi wa viwanda ili mazao yetu tusiyauze kama nafaka na hatimaye tuyachakate na tuweze kuuza bidhaa ambayo imechakatwa ili tuweze kupata tija ndani ya taifa letu, lakini na kukuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa muda wako. Mwenyezi